Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unaona hii post hapa? Unaona hii post hapa? Unaona hii post hapa? Anawaambia Sifuna, you need 4 billion to run a president campaign and you cannot beg Kenyans for the vote or money. You choose one. President no campaign is not poverty. Ni ukweli kabisa. Raising 2 million only for the last 2 week. If you try, will raise only 1 million before 2027 election. Okay, all and all, kitu huyu senator ambao anajiita Samson Cherargei anasema Sifuna, huwezi omba Wakenya kura na tena ukuje waombe Wakenya pesa. Chagua kitu moja. Kama ni pesa unataka, omba pesa tukupee, ukue beggar. Kama ni president unataka, tumia pesa yako kampeni nayo. Ukweli iko wazi. Yaani tumpe president na tena tumpe pesa. Wa Kenya, kwani mmefika umekuwa wafala? Kwani mmefika umekuwa wajinga? Na ni kitu imesema, hata kuna video nimeshatoa huko. Nimesema the same same pastor bila wanafanya. The same same ndio hii Sifuna sasa inafanya. Mapasta nasema toeni sadaka ndio watu waombee ndio upone. Toeni sadaka ndio Mungu akule. Na hiyo sadaka anakula yeye na bibi yake na watoto wake. Hiyo sadaka ndio najenga nao apartment. Hiyo sadaka ndio nanunua nao masuti. Hiyo sadaka ndio nanunua nao magari. Lakini wewe mfuasi wa hiyo kanisa, hauna nyumba, hauna chakula, hauna nguo, hauna chochote. Lakini pastor yako anaishi kama mfalme, kwa sababu alituintroduce kitu kingine inaita sadaka. Toa 5 bob, toa 10 bob, toa 20 bob. Yeye anapiga hesabu yake. Kama kanisa yangu iko 100 people na kila mtu atoe 10 bob per day, hiyo ni 1000. Haya, niseme church aweke siku 4 kwa wiki, hiyo ni 4000 kwa wiki. 4000 kwa wiki times 4 days, hiyo ni 16,000 kwa mwezi. Ameshaingiza pesa ya mshahara ya mtu kwa kampuni. The same same kitu Sifuna anafanya hapa. Ameleta kila mtu atoe 10 bob. Anapiga hesabu 1 million people atoe 10 bob, itakuwa what? 10 million. Hiyo ni 100 people, 1 million people atoe 10 bob siku moja, hiyo ni 10 million. 10 million sema times 30, hiyo itakuwa 300 times 30 itakuwa 300 million shillings ambao umetolewa kwa month times 12. Hivi ndio anatengeneza pesa hapa. Wewe unatoa 10 bob, nyumba kwako hakuna chakula. Wewe unatoa 10 bob, mtoto wako amekuja amefukuzwa shule. Wewe unaona hii pesa ni ndogo iweze kufanyia kitu, lakini Sifuna amepiga hesabu, nikipata tu 1 million people atoe 10 bob, hiyo anajua ako na 10 million. Simple. Amepiga hesabu simple like that. Amepiga tu hesabu simple like that. Na wewe unaona hiyo pesa ni ndogo. Ni pale tu watu fulani wapitoe hiyo pesa, ako na pesa kubwa. Alafu wenyewe unaona ni pesa ndogo. Hii ni ukora. Achague kitu moja. Ni pesa anataka au ni president anataka? Kama anataka president, akampeni na pesa yake. Hizo ma sitting allowance zilikuwa zinaenda wapi? Zito traveling allowance zilikuwa zinaenda wapi? Sifuna tuambie, hizo masita amekuwa nyingi ya kuwatch ma government, hizo sitting allowance alizilipeka wapi? Traveling allowance alizipeleka wapi? Overwork allowance alizipeleka wapi? Ndio kuja sasa ukuja na system ya uwizi, system ya ukora ya kutafuta pesa kwa wananchi. Waluhya, toeni hiyo pesa.